J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2024.
Kabisa.
Kwa majina ni nani?
Kwa majina ni Faraja Minja.
Sawa sawa, Simba Sports Club kama kawaida.
Kweli kabisa, yani hiyo ndio yani chama langu la damu kabisa.
Kitu gani kinakutofautisha na vilabu vyote kutoka hapa nyumbani Tanzania?
Yani kitu kinachotofautisha kwanza, yani sisi tunafahamika ni kimataifa, yani Afrika tunafanya vizuri sana. Yani sisi kuingia klabu bingwa robo mara 4, hiyo ni historia kubwa ambayo haijawahi kutokea kwa klabu yoyote hapa Tanzania.
Sawa sawa.
Hiyo ndio tofauti mkubwa, na pia na aina ya uchezaji ambao tuko nao. Hatuogopi mtu yoyote. Sisi mtu yoyote tuna Afrika, iwe ni timu hizi ndogo ndogo, sisi tunapiga, hatujali mwelekeo wao uko vipi, umesajili nani, Gamondi, sisi hatujali.
Bwana, mnamuimba sana Dar es Salaam Young Africa. Mnaona soka lake lakini.
Mimi niseme ukweli kwamba Dar es Salaam Young Africa hawako vibaya. Wako vizuri msimu huu, wamesajili vizuri. Waliangalia mbali katika usajili. Wako vizuri kiufupi. Lakini hata sisi Simba endapo tuna mapungufu yetu, kwa sababu siku zote hatuwezi tukawa shabiki, tunashabikia tu kwamba kwa sababu iko damuni timu wewe ni kushabikia tu, lazima pia na mapungufu tuyaseme, ambao sisi ambao tunayo Simba tuna mapungufu. Mapungufu pia tulionao hapa Simba ni katika swala la kwenye usajili hapa. Kocha tukumpa mapendekezo, yani kocha tukumpa nafasi ya kuselect wachezaji, kwa sababu yeye alikuwepo tangu msimu uliopita, endapo aliingia alikuta timu ipo katikati baada ya kutoka kule Zoran Mark. Lakini katika usajili viongozi wasajili kwa matakwa yao, lakini pia naona Simba tunapoferi vile vile kwenye swala la upangaji wa kikosi, lakini naona kwa asilimia kubwa kocha apewi nafasi ya kupanga kikosi. Viongozi ndio wanaona kama wana nafasi kubwa. Kwa mfano huyu kocha wetu Robertinho amemkataa Chama muda mrefu. Alikuja Zoran Mark akamkataa Chama kwa sababu makocha wana mifumo yao na wao ndio wanakaa na wachezaji kwenye mazoezi, wanaona wachezaji hao wana mapungufu gani na nitumie wachezaji gani ili mimi niweze kufika hatua fulani, kwa sababu siku zote timu ina malengo na viongozi wanampa kocha malengo, bana nataka msimu huu tufikie sehemu fulani. Lakini sasa bado makocha hatuamini na kuwapa nafasi kubwa ya kuweza kuweka mipangilio yao vizuri, kuweza kutimiza yale malengo. Ndio changamoto iliyopo Simba. Kidogo ni tofauti na Dar es Salaam Young Africa. Tumeona msimu jana Nabi alikabidhiwa kikosi kizima kwamba wao control, tunataka utufikishe sehemu fulani. Umeona? Wenyewe walitolewa klabu bingwa, endapo kule klabu bingwa wao huo uwezo hawana, yani wao bado kwenye klabu bingwa kule wao bado kule. Lakini kidogo tuliona aliachiwa timu na aliweza kuicontrol katika shirikisho baada ya kutolewa klabu bingwa kwenye shirikisho aliwafikisha hatua fulani ambao kidogo sisi na sisi nitakao tujirekebishe, yani viongozi wajirekebishe, manake umwachie kocha nini nafasi, yani umwachie kocha yeye mwenyewe, umwachie selection yeye mwenyewe kwa wachezaji, bana tunitumie nataka mchezaji huyu nimtumie hivi, nimtumie hivi. Wewe kama kiongozi nitakiwa tumpe kocha malengo, bana sisi tunataka tufikishe hapa, basi wachezaji wa kusajilia hawa hapa. Na pia hata katika selection ya machaguzi ya kusajili, kocha pia tumpe nafasi, bana unamtaka nani? Sio sisi tufuate wachezaji kulingana na matakwa ya mashabiki, tutamtaka fulani, hapana. Hicho ndio kinakuja kinatufelisha. Kwa mfano msimu huu tumemsajili Miquissone, alikuwa mchezaji mzuri sana. Lakini tukumbuke wachezaji wengi wanaotoka katika falme za Kiarabu, wakitoka huko wakienda falme za Kiarabu, wakirudi wasio hawana ile ubora kama wanaokuwa nao mwanzo. Tunatambua. Tumeona wachezaji wengi wameenda wamerudi hawana ubora ule. Lakini hilo ni swala la marekebisho tu. Naamini Simba iko vizuri, ni swala la muda. Naamini tutafanya vizuri msimu huu.
Kwa hiyo umeniambia hapa mara nyingi makocha wengi wakija wanamweka kwanza Chama pembeni. Unadhani mapungufu ya Chama unayoona ni yapi?
Okay, Chama ni mchezaji mzuri. Ni mchezaji mzuri. Changamoto ya Chama ni kwamba kocha anapokuja ana mfumo kwamba labda mimi mfumo wangu ni wa kucheza mpira wa speed au counter attack.
Hapo Chama unaweza ukampoteza. Sasa kwa sababu si Chama ameshatufanyia makubwa tangu amekuja, amechezea hapa miaka yote mpaka sasa hivi Chama yani amekuwa ndio mchezaji mkubwa kwa klabu yetu ya Simba kiufupi, tunamtegemea na ndio mchezaji tegemezi. Lakini inatakiwa tufike hatua tusiishi kwa mazoea. Ili klabu ifike mbali lazima tubadilike. Kwa mfano tumecheza na Wydad mwaka msimu huu robo finali, tukatolewa na Wydad Casablanca. Wydad msimu unaokuja tunakutana naye hivyo hivyo, hatujui wana mipango ya CAF watapanga vipi, tukaongea nao. Tunakutana na sisi Simba kwa asilimia kubwa wachezaji wetu ni wale wale, umri mkubwa na pia ndio kinachotukosti sana. Lakini tunakutana na Wydad ambao tayari wachezaji asilimia kubwa tulicho nao msimu huu wengi wameondolewa, wameacha wachezaji wengine. Sisi tutakalili Wydad Casablanca tumecheza naye, lakini wachezaji wanabadilika. Wanamkuta huku nani? Wanamkuta huku Saido aliyemkuta msimu jana, tunamkuta huku Kapombe, Shabalala, wachezaji ambao wametumika muda mrefu. Kwa sababu mpaka sasa Shabalala, Kapombe ni wachezaji ambao kidogo umri umeenda, ambao kukutana na heka heka ni ngumu kuzimili, lazima uwepo. Mpaka sasa ilikuwa inatakiwa tuwe na wachezaji wenye uwezo mkubwa mbadala wa hao wachezaji ili tuweze kufika mbali. Sio kila siku tuna hao hao tu Shabalala, Kapombe. Umeona? Kapombe akiumia hakuna mbadala ambao wenye uwezo kama Kapombe, hakuna. Umeona? Shabalala akiumia mwenye uwezo kama Shabalala hakuna. Sasa unakutana na timu kama National Ahli yenye Peace Tao. Wewe unafikiri afu ameumia Shabalala, yuko pale mchezaji mwingine ambaye ana uwezo mdogo kuliko Shabalala. Unafikiri kwamba tunaweza tukatoboa?
La mwisho tumalizie. NBC Premier League imeanza mwezi wa 8. Leo Septemba 1 tayari mwezi umekatika. Kwa mechi hizi ambazo umeziona, unadhani nani anapaswa kuwa mchezaji bora wa mwezi?
Kama anaweza kuongea saje hapa ongee.
Okay, kwa hapa mimi nizungumze tu uhalisia na ukweli. Kwa upande wangu wa Simba, hapana, hawezi akatoka mchezaji bora katika umwezi, hawezi, kwa sababu kwenye upande wa pili wachezaji wengi wameonyesha uwezo mkubwa, wameonyesha tactics zao nzuri. Kwa hiyo siwezi kuongea unazi tu kuridhisha moyo wangu na kuridhisha moyo ya mashabiki wenzangu wa Simba, ni hapana.
Kwa ni nani unadhani anapaswa hapo?
Beko kiukweli, okay. Max Nzengeli. Mimi niseme kwamba ni mchezaji anayestahili kwa sababu kwanza ni mchezaji ambaye Yanga amemsajili, ameonyesha ubora mkubwa tangu mechi ya kwanza na anacheza ya kirafiki na wale wa South Africa wale mpaka leo mechi ya mwisho alifunga goli 2.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote, kama vile tuna design na kushonea seat cover za magari aina zote. Tunauza na kufunga mziki wa magari aina zote. Tunauza na kufunga redio za kisasa, yani Android radio. Tunapatikana Mnazi Mmoja, mtaa Lumumba na Mchikichi. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la K.D_car_accessories. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0715619525. KD Car Accessories. Car Accessories. Fa mchezo nini?